Hatimaye Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amewaonya waandamanaji kutoharibu mali za nchi. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amewaambia raia wa nchini kwake kwamba haki yao ya kuandamana hazimpi yoyote haki ya kumnyanyasa au kumtishia mtu yoyote. Pia amewaonya dhidi ya uharibifu wa mali. Ametoa onyo hilo kufuatia maandamano yaliyofanyika yaliyoandaliwa na chama kikuu cha upinzani Economic Freedom Fighters EFF yatakayofanyika nchi nzima. Maandamano hayo yaliyopewa mada ya usimamishwaji wa shughuli kitaifa, waandamanaji wanamtolea wito Rais Cyril Ramaphosa kujiuzulu, wakimshutumu kwa ufisadi na kushindwa kushughulikia mzozo wa nishati. Hadi sasa polisi wa Afrika Kusini wamekwisha kamata watu 87 kutokana na maandamano hayo, huku serikali ikifikiria uamuzi wa kwenda zaidi ya wanajeshi 3,000 kusaidia kulinda miundombinu. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Hatimaye Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa ameonya waandamanaji kutoharibu mali. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amewaambia raia nchini kwake kwamba haki yao ya kuandamana hazimpi yoyote haki ya kunyanyasa au kumtishia mtu yoyote. Pia amewaonya dhidi ya uharibifu wa mali. Na Rais wa China Xi Jinping awasili nchini Urusi. Rais wa China Xi Jinping amewasili nchini Urusi ambapo anatarajiwa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na mwenyeji wake Rais wa Urusi Vladimir Putin. China ilipendekeza vipengele 12 vya mpango wa amani katika jimbo la kutatua mzozo wa vita nchini Ukraine, ikatoa wito wa mazungumzo ya amani ya kuheshimu mamlaka ya taifa. Urusi ilisifu mapendekezo yao ya amani ya China, na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema anatumaini China haitatoa silaha kwa nchi ya Urusi. Akizungumza kabla mazungumzo kati ya Xi Jinping na Rais Putin, msemaji wa ofisi ya Rais Dmitry Peskov amesema wawili hao watajadili mada zilizopendekezwa na Beijing katika mpango wa amani kwa nchi ya Ukraine. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Hatimaye Rais wa China Xi Jinping amewasili nchini Urusi ambapo anatarajiwa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na mwenyeji wake Rais wa Urusi Vladimir Putin. Taarifa kutoka huko mkoani Geita, ukienda kituo cha polisi kuomba dhamana, najua kuna tatizo kuingia polisi bure, kutoka ni hela. Sasa ni marufuku chini ya uongozi wangu, utahakikisha unachotakiwa kufanya ni kupata barua ya mtendaji upewe dhamana. Ukinyimwa, nenda hewani kwa namba yangu. Kamanda wa polisi mkoani Geita Safia Jongo katika uzinduzi wa maji uliofanyika Nzera wilayani Geita. Ni taarifa kutoka kwa Geita, marufuku kumpa polisi rushwa ili atoe dhamana. Ni maneno ACP Jongo akisema ukienda kituo cha polisi ukiomba dhamana, najua kuna tatizo kuingia polisi bure, kutoka ni hela. Sasa ni marufuku chini ya uongozi wangu. Kuhakikisha unachotakiwa kufanya ni kupata barua mtendaji upewe dhamana. Ukinyimwa nenda hewani kwa namba yangu. Kamanda wa polisi mkoani Geita Safia Jongo katika uzinduzi wa maji uliofanyika Nzera wilayani Geita.